Mtazamaji wa MotoMoto TV, kama tunakusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Uko na mtangazaji wako Fausta Faustini, nimeokoka na mpenda Yesu. Tunakukaribisha wewe ambaye uko jijini Dar es Salaam, pande zote Dar es Salaam, tunakukaribisha sana hapa Bokochama Dar es Salaam, katika kanisa letu la Pentecoste MotoMoto Church lililoko chini ya Dr. Eliasafu Mathayo. Tunakukaribisha sana. Ratiba zetu ni kama ifuatavyo: Jumatano tuna ibada ya mafundisho ya neno la Mungu, na Alhamisi tuna ibada ya vijana. Ijumaa tuna mikesha kila siku, na Jumamosi tuna ibada ya maombi na maombezi kwa kila mmoja. Waliofungwa na vifungo vya shetani wote watafunguliwa. Na Jumapili tunazo ibada mbili. Ya kwanza inaanza saa 12 mpaka saa 3 na ya pili inaanza saa 3 mpaka saa 8. Mungu akubariki sana. You are watching MotoMoto TV. Ulikuja ibadani au kuja?
Ilikuja.
Haya, naomba ukune kidevu kwa kuwa ukumbuki somo ulilosoma. Alafu nakupa zawadi. Jessica, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Nzuri.
Naomba uniambie Jumapili tumejifunza somo gani kwenye ibada?
Leo
Jumapili iliyopita.
Jumapili iliyopita kwa kweli nimesahau.
Fanya hivi. Huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Nzuri, hongera kwa ibada. Naomba uniambie Jumapili iliyopita tulijifunza somo gani?
Jumapili iliyopita niliwahi
Uliwahi kuondoka? Angalia kamera. Angalia. Zawadi yako.
Hamuoni, karibu. Amina, nzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Salama.
Jumapili iliyopita ulikuwepo ibadani?
Jumapili iliyopita sikufika.
Amina. Naomba uniambie leo tumejifunza somo gani?
Leo nimesahau kidogo.
Fanya hivi. Alafu sema hivi. Unaangalia MotoMoto TV.
Unaangalia MotoMoto TV.
Amina, barikiwe. Geukieni kule basi niwahoji kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Salama.
Hongera kwa ibada.
Asante, na wewe pia.
Naomba asante. Naomba niambie Jumapili iliyopita tulijifunza somo gani? Angalia kwa
Mungu wangu.
Jumapili.
Nikumbushe basi.
Ukumbuke. Jumapili iliyopita tulijifunza kiu ya utakatifu au kiu ya kuwa mtakatifu. Fanya hivi, angalia kwa, alafu sema unaangalia MotoMoto TV. Kiu ya kuwa, sema unaangalia MotoMoto TV.
Naangalia Moto TV.
Unaangalia MotoMoto TV.
Unaangalia MotoMoto TV.
Amina, barikiwe. Naomba niambie ibada ya leo tumejifunza somo gani?
Ibada ya leo ilikuwa ni nzuri.
Naomba niambie somo la leo. Kwa nasemaje?
Somo la leo kitabu cha Samueli.
Nataka tu niambie kichwa cha somo la leo.
Cha somo ni kurejeshewa. Kama kuna vitu ambavyo vimechukuliwa na adui, kurejeshewa.
Amina. Somo la leo kama nasema kurejeshewa utukufu. Kurejeshewa Amina.
utukufu.
Mwambie mtazamaji unaangalia MotoMoto TV.
Unaangalia MotoMoto TV.
Rudia tena.
Naipenda. Unaangalia MotoMoto TV. Ubarikiwe.
Amina, barikiwe. Mwambie fanya hivi. Amina. Alafu mwambie mtazamaji unaangalia MotoMoto TV.
Unaangalia MotoMoto TV.
Mwangalia mtazamaji unaangalia MotoMoto TV.
Unaangalia MotoMoto TV.
Amina, ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Hongera kwa ibada.
Amina.
Amen. Naomba uniambie leo tumesoma kitabu gani? Kimoja tu.
Leo tumesoma kitabu cha nani cha Samueli wa kwanza sura ya 5
Mstari.
Mstari kwenye mstari wa 7 huko nafikiri, sababu mimi kidogo nilikuwa nimetoka nje muda ule, kwa hiyo sikuweza kuja nikakuta ndo ameshaanza.
Amina. Amen. Tumesoma sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 6 na tumesoma pia kurasa sura ya 6 tena na vitabu vingine. Naomba umwambie mtazamaji you are watching MOTOMOTO TV. Mwambie mtazamaji.
Amina.
Habari ya uzima?
Nzuri.
Naomba uniambie Jumapili iliyopita tulijifunza somo gani?
Somo tuliojifunza Jumapili.
Jumapili iliyopita. Alafu mwambie mtazamaji you are watching MOTOMOTO TV. Basi sema kwa Kiswahili unaangalia MOTOMOTO TV.
Tunaangalia MOTOMOTO TV.
Amina, ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ya uzima?
Vizuri,
Umependeza sana.
nashukuru.
Naomba uniambie Jumapili iliyopita tulijifunza somo gani?
Hii iliyopita, Jumapili iliyopita sikumbuki.
Alafu sema hivi you are watching MOTOMOTO TV.
You are watching MOTOMOTO TV.
Asante. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Jamani, mbona surprise?
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina.
Umependeza.
Asante naye pia.
Amina. Naomba uniambie somo la leo lilikuwa linasemaje?
Somo la leo. Somo la leo lilikuwa linahusu sanduku la agano.
Kichwa cha somo mchungaji ambacho ametuambia.
Kichwa cha somo.
Fanya hivi. Hivi kupata hivi. Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima.
Njema.
Amina. Naomba uniambie Jumapili iliyopita tulijifunza kichwa cha somo kilikuwa kinasemaje?
Jumapili iliyopita ya tarehe 26.
Ndio.
Kichwa cha somo kilikuwa kina husu utukufu wa Yesu.
Mchungaji sema, mwambie mtazamaji unaangalia MOTOMOTO TV.
Aha. Jumapili iliyopita ya tarehe 26 mwezi wa 5, mtumishi wa Mungu alisimama kwenye madhabahu kufundisha. Kichwa cha ujumbe kilikuwa kinasema
Kiu.
kiu ya maisha yetu,
Kile somo kilikuwa kinasema kiu ya utakatifu au kiu ya kuwa mtakatifu.
kiu ya kuwa mtakatifu.
Amina, barikiwe. Mwambie mtazamaji unaangalia MOTOMOTO TV.
Ni mimi hapa naitwa Mchungaji Daudi Saidi, ni mchungaji msaidizi mahali hapa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu hapa ananipa swali, anauliza swali kuhusu ibada iliyopita ya Jumapili ya tarehe 26 mwezi wa 5. Mtumishi wa Mungu Dr. Eliasafi alisimama na somo ambalo linasema kiu ya utakatifu.
Amina, barikiwe. Angalia MOTOMOTO TV.
Ndiyo.
Mwambie mtazamaji anayeangalia unaangalia MOTOMOTO TV.
Mtazamaji unayeangalia MOTOMOTO TV, ibada zetu ni nzuri, ni ibada za uponyaji, tunakukaribisha. Aliyekosa Jumapili ya leo, basi Jumapili nyingine tunamkaribisha kwenye ibada zetu.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kidogo tu tusalimie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongera kwa ibada.
Amina. Asante.
Bibi, naomba uwaambie watazamaji, sema tu ninavyosema, unaangalia MotoMoto TV.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Napenda kuangalia watazamaji kwamba je, wanaangalia kweli MotoMoto TV?
Amina, ubarikiwe. Amen.
Asifiwe.
Ubarikiwe mtumishi.
Amina.
Hongera kwa ibada.
Namshukuru Mungu.
Naomba niambie Jumapili iliyopita tulijifunza somo gani?
Jumapili iliyopita tumejifunza somo, nimesahau kidogo.
Aya, basi sema hivi, you are watching MotoMoto TV. You are watching MotoMoto TV.
You are watching MotoMoto TV.
You are watching MotoMoto TV.
You are watching MotoMoto TV.
Amina, barikiwe. Pesa unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ubarikiwe mtumishi.
Amina wewe.
Hongera sana kwa ibada.
Amina.
Naomba uniambie somo la leo ilikuwa nasemaje?
Somo la leo ilikuwa kuvunja madhabahu.
Somo la leo ilikuwa inasema wewe urejesho wa utukufu. Au sio hilo?
Kurejeshewa utukufu. Amina, amina, amina.
Sasa mwambie mtazamaji unaangalia MotoMoto TV.
Na mshukuru Mungu kwamba somo la leo lilikuwa ni kurejeshewa utukufu, na kweli tumebarikiwa sana kupitia hilo somo. Ni mambo mengi ambayo kwamba Yesu siku ya leo katika ibada ya leo ameyarejesha ndani ya maisha yetu.
Amen.
Amen.
Mtazamaji mwambie hivi, unaangalia MotoMoto TV.
Ndugu mtazamaji, unaangalia MotoMoto TV.
Amen. Barikiwe.
Amen.
Mwalimu, Bwana Yesu asifiwe.
Za uzima wako.
Nzuri, hongera kwa ibada mwalimu.
Asante, asante sana.
Natumaini umebarikiwa sana na ibada ya leo.
Mungu ni mwema.
Amina. Naomba unifuatishe nitakachokuwa nasema. Sawa? Sawa?
Karibu.
Amina. Yesu alizaliwa Bethlehemu.
Ndio.
Nifuatishe mimi nitakachokuwa ninavyosema na wewe sema. Yesu alizaliwa Bethlehemu.
Yesu alizaliwa Bethlehemu.
Yesu alizaliwa wapi?
Bethlehemu.
Umeshazingua. Fanya hivi. Fanya hivi. Hapo mwambie mtazamaji unaangalia MotoMoto TV. Mwambie tu hivi.
Okay, unaangalia MotoMoto TV.
Amen. Barikiwa. Na mtazamaji wa MotoMoto TV, kama tunakusalimia kwa jina la Yesu Kristo, uko na mtangazaji wako Fausta Faustini, nimeokoka na mpenda Yesu. Tunakukaribisha wewe ambaye uko jijini Dar es Salaam, pande zote Dar es Salaam, tunakukaribisha sana hapa Bokochama Dar es Salaam, katika kanisa letu la Pentecoste MotoMoto Church lililoko chini ya Dr. Eliasafu Mathayo. Tunakukaribisha sana. Ratiba zetu ni kama ifuatavyo: Jumatano tuna ibada ya mafundisho ya neno la Mungu, na Alhamisi tuna ibada ya vijana. Ijumaa tuna mikesha kila siku, na Jumamosi tuna ibada ya maombi na maombezi kwa kila mmoja. Waliofungwa na vifungo vya shetani wote watafunguliwa. Na Jumapili tunazo ibada mbili. Ya kwanza inaanza saa 12 mpaka saa 3 na ya pili inaanza saa 3 mpaka saa 8. Mungu akubariki sana. You are watching MotoMoto TV.